Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe daima nawe. Leo siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 5 2018, katika kalenda ya liturujia ya Tanzania mwaka 1999, Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Mwanza alipewa daraja la uaskofu. Tuunganike wote kwa pamoja kumwombea Baba Askofu Mkuu huyu tunapokumbuka siku yake ya kuteuliwa kuwa askofu na kusimikwa rasmi. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza na Roho Mtakatifu azidi kumuimarisha katika utume huu. Amzidishie yale yote mema anayohitaji katika kuchunga kondoo wa Jimbo Kuu la Mwanza, lakini na kitaifa kwa ujumla, majukumu anayokuwa nayo. Masomo yetu, somo la kwanza natoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 mpaka 38 na Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Naomba nigusie tu mstari mmoja kama tafakari yangu ya leo, mstari wa 11 ile sura ya 17 ya Yohane, pale Yesu alipoambia mitume wake akiwaombea kutoka kwa Mwenyezi Mungu hivi: Baba Mtakatifu, kwa nguvu ya jina lako ulilonipa, tafadhali uwalinde salama hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Umoja ni kitu cha muhimu sana, kwanza katika familia, katika jamii na taifa lolote. Kama hakuna umoja, jamii inasambaratika. Lakini pia hata katika mioyo yetu, sasa tusipokuwa na utulivu na umoja wa ndani, utulivu wa ndani ni shida, kwa sababu amani, kama Mama Teresa anavyosema, inaanzia ndani alafu ndio inatoka nje. Yesu aliombea umoja kwa sababu alijua mitume wake wakiwa na umoja watakuwa salama na watamtangaza yeye ambaye ni umoja wa kweli, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, yani Utatu Mtakatifu. Tujiulize sasa hivi, sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, umoja wetu ukoje katika parokia zetu, katika taasisi zetu, katika jumuiya zetu, lakini pia katika familia? Umoja pengine tunaukosa. Katika familia unaweza kukuta baba na mama wanaishi pamoja, lakini ni watu wawili tofauti, hawaishi hata maisha ya umoja kama ndoa, pengine wazazi na watoto, au pengine kwenye taasisi au jumuiya zetu tuko waamini wa Katoliki wa Kristo, lakini tunakosa umoja. Tunamkosea Yesu Kristo aliyetuombea umoja. Kwa namna ya pekee katika sala zako na tafakari zako, sali kuombea umoja katika kanisa letu. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki katika yote. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.